Hapa nilipo nipo katika mazingira ya nyumbani kama unavyoweza kuona, na nimelazimika kufanyia kazi kutokea hapa nyumbani, maana lazima kazi ziende, hatuwezi kuacha kazi zisiende, lazima kazi ziende. Labda naweza kusema tu ya kwamba kufanyia kazi nyumbani kuna changamoto, kwa sababu nyumbani sio ofisini. Nyumba yangu iko karibu sana na barabara, kwa hiyo magari yanapita mara kwa mara na watu wanapita mara kwa mara. Ni barabara kubwa ambayo inawapeleka watu kwenye kituo kikubwa cha polisi katika maeneo haya. Kwa hiyo ule usikivu na ule utulivu unapotea kabisa. Kwa upande wa mawasiliano, mimi nafanya kazi na wanaonisaidia kazi ni wakurugenzi wa ma-conference, ndio partnership wangu tunafanya nao kazi. Kwa upande wa wakurugenzi nao, kazi ninayofanya sasa hivi inaenda polepole sana, kwa sababu nikipeleka kwa wakurugenzi, wakurugenzi hawana access ya kwenda kuonana na wachungaji wa mitaa, wala hawana access ya kwenda kufanya semina yoyote, wala kuendesha kipindi chochote katika maeneo hayo. Kwa hiyo hata kama ni ujumbe fulani ama ni material fulani yanatakiwa yafikie washiriki. Kwa mfano tumekuwa na siku 10 za kufunga na kuomba. Hata mimi huwa natumiwa somo alafu nawatumia wakurugenzi wangu, lakini inakuwa ni vigumu sana kufikisha kwa maeneo yale kwa sababu hakuna kukutana. Kwa hiyo wanaweza kupata yale masomo, hata idara ya vijana ni wale tu ambao wako kwenye WhatsApp, kwenye mitandao, ingawa hao nao sasa hawawezi kukutana. Kwa hiyo information nyingi tulizo nazo sasa hivi kwa kweli haziwafikii walengwa wale vijana tulionao, Pathfinders, Adventurer, kwa sababu ya mazingira ya kutokukutana na kwa sababu wale watoto hawana mifumo ya mitandao ya kuwasiliana, inakuwa vigumu sana kwao kupata mawasiliano kama ilivyokuwa rahisi zamani. Kitu ambacho tunakifanya sisi wakurugenzi tunafikiria kutengeneza kitu kinachoitwa conference talk. Wakati mwingine tunaweza kuwasiliana kama kuna jambo ambalo ni very urgent, linahitaji majadiliano, mazungumzo, basi tutatumia hiyo conference talk ambapo tunaongea pamoja. Lakini njia nyingine ambayo tunaitumia ndio hiyo ya WhatsApp, kama kuna ujumbe unatakiwa kwenda haraka kwa wachungaji, na bahati nzuri wachungaji wako kwenye kuna magrupu ya wachungaji. Kwa hiyo tukishapeleka kwa wakurugenzi, wakishasoma ujumbe wakauelewa, wanapeleka kwenye makundi au magrupu ya WhatsApp ya wachungaji wa kila conference. Na bahati nzuri wachungaji wa kila conference wana mitandao na wazee wao wa makanisa. Kwa hiyo inakwenda kwa namna hiyo na inafika kwa namna hiyo.